Ghala la kuhifadhia vitu ambavyo vingine ni vikuukuu, pengine vimeisha muda wake, lakini kimsingi ni ghala la kuhifadhia vitu vya ufundi ambavyo kwa muonekano havivutii sana mpaka pale ambapo vitakuwa vimeunganishwa pamoja. Wewe unaona nini kwenye hili ghala? Unaona mabox, unaona chuma, au unaona kuta ambazo hazivutii sana? Mimi naona vitu viwili. Naona maisha yetu na naona vitu vingi ambavyo tunavitazamia katika maisha vinafanana na chumba hiki. Mahusiano, pengine jamaa au binti ambaye wewe unatamani kuwa naye ana vitu vingi sana kama hiki chumba namna ambavyo kipo, lakini ndani ya hiki chumba kuna kitu kimoja ambacho wewe kinakuvutia kutazama na kuendelea kuitazama hii video. Ndivyo alivyo maisha, ndivyo alivyo huyo mtu. Kwa nini wewe usichague kuona hicho kitu kimoja ambacho kinakuvutia na ukakifanyie kazi hicho? Kwa nini usipotezee hili box? Kwa nini usipotezee hivi vyuma? Kwa sababu kimsingi hivi vyote vinaweza kuwekwa sawa na vikakaa sawa kabisa na maisha yakaendelea. Lakini nguvu yako ibaki kwenye kile kitu kimoja ambacho unaona kinakupa furaha, kwa sababu hicho pia unaweza kukisafisha vizuri na ukaendelea nacho mbele, kwa sababu kinaweza kusogea. Lakini jambo la pili ambalo naliona na kuona wewe, naona washikaji wengine wengi ambao labda wamekaa kwenye kundi moja ambalo limechafuka sana, labda wamekaa sehemu ambayo ina mavumbi, labda wanatoka katika familia, wanatoka katika mazingira ambayo yanafanana na kitu hiki, lakini huko nje ipo dunia ambayo inawataka waifuate bila kufikiria kwamba wao wametoka katika mazingira haya. Wakienda kwenye ile dunia, inabidi waende wakiwa wako sawa, inabidi waende wakiwa wamejibrand, wakiwa wamejivika kujiamini, bila kujali huku wanatokea wapi, wakiwa safi, wakiwa smart, wakiwa na nguvu ya kupambana. Wataziacha hizi changamoto zote zilizoko huku nyuma, alafu watasogea mbele ya dunia, na wakiwa sawa kabisa, dunia itawapokea na wao watapambana nayo. Unaona nini? Unachagua nini? Unachagua kutoka nje ukiwa katika mtindo gani?